Kwa jina naitwa Yohana Kushoka Mshandete. Mimi baada ya kuwa mlemavu nikiwa na miaka 4, walikuja watu wa mission wakanichukua kwenda shuleni. Kwa vile enzi zile zilikuwa ni za watoto, labda mpaka ushike sikio kwa mkono. Enzi zile nilishindwa kushika sikio, ikabidi waniache nimalize mwaka mmoja nyumbani. Baada ya hapo walipotaka kuondoka, mimi niliwalilia kwa kuwa nilikuwa kwa babu wakati ule. Babu akasema basi amekubali, mchukueni tu. Tulikuwa tunadanganywa kwa miwa na mapera. Wale watu walikuja kwa mabaisikeli, ibidi wanichukue. Nilipofika kule kwa mwalimu mkuu, wakati ule alikuwa nyumbani kwake likizo, nikafikia pale tukawa tunadanganyika na wenzangu, mmoja alikuwa anaitwa Masanja Kushoka vile vile. Sasa tulipendezeshwa na hali hiyo ya miwa miwa na mapera. Muda wa siku 2 tukapelekwa Tabora. Palikuwa na shule ya kupanga pale Rufita, mtaa wa Rufita. Ilikuwa nyumba ya kupanga. Mheshimiwa ambaye ni marehemu sasa alikuja kuweka shule, yani msingi, shule ya msingi pale Pentecost Tabora. Shule ya Furaha hiyo inajulikana, ilikuwa inajulikana kama shule ya Furaha. Pale nimesomea baada ya kuhamia pale upya. Ikawa kama ni nyumba yetu sasa mpya baada ya kuifungua huyo marehemu Mheshimiwa Kambarage Nyerere. Baada ya kuifungua nikaendelea na masomo mpaka nimemaliza darasa la 7. Kwanza mimi mwenyewe unaoita rimba la mkono nilipiga bila ya kufundishwa, kwa kupanga zile zinaitwa peleka, bila ya kufundishwa nikaungurumisha Asha usifate mambo ya dunia kama Tabora Jazz na mengi mengi. Sikutosha kwa sababu nilijihisi kwamba mimi ni mlemavu. Rimba la mkono linafanana na kwamba ni vyombo vya wanaoombaomba mitaani. Swala hilo halikunipendezesha. Basi nikajikita kwenye magita wakati sijajifunza. Ilibidi nichonge gita la kuchonga mimi mwenyewe kwa hizi tezo bila kujali kujikata na nini. Chonga mfano wa gita, nikapanga waya. Sasa kupiga kwenyewe ilibidi nishindwe. Mungu, utengenezaji wa simu kama nilivyosema, vitu viko kwenye damu. Na wanasayansi ndio maana wanagundua gundua. Mimi mwenyewe shuleni tulikuwa na mafunzo mbalimbali kwenye magari, tulikuwa wanatufungulia magia box nini, kulikuwa na gari la shule. Maredio haya yalikuwa yanafungua, wanaelekeza hapa ni positive, negative, hapa ni meter box. Sasa kwa kuwa nilipenda hiyo kazi, ilibidi kwanza vitu vya kwanza ni haribu haribu. Baadaye baada ya kuharibu nilianza kujikosoa mwenyewe. Radio nikafanikisha kutengeneza player changer zile za zamani. Haya mambo ya simu yalipokuja, nilikuwa naona kwanza simu ni kitu kidogo sana kushinda radio, maana radio zina nyaya, kuna nyaya fulani ndogo kama nyuzi na magundi, lakini simu ni kitu kama kimejipanga kama deki tu fulani na vitu vya kisasa kisasa vile havinisumbui bila kuona, naweza kupapasa na kuhisi kwamba hapa kitu fulani maiki hairuhusu au nini hairuhusu, screen labda imekufa au wewe umetumbukiza kwenye maji tu, ukileta haraka mimi unaondoka unacheka, imepona vizuri tu kupitia utaalamu nilionao. Nimebuni njia za simu ili kuniwezesha mimi kupitia kisomo changu nimeweza kuzigeuza zile herufi nundu kupitia maandishi yenu. Ni kwa mfano J naweza nikasema sifuri. J ya kwetu ni sifuri. Ile I yenu naweza kusema ni 2. Kuna F, kuacha mchoro wa kwanza unakuwa kama umechora hivi hivi. Hiyo naweza kuita ni F. Kwa hiyo naweza kuita mara nyingine ni 6, 0 2 6. Nimebuni zote mbinu za mahesabu kupitia ugunduzi wangu. Naona hakuna kwingine. Ukija nyumbani wanafahamu vizuri. Unaweza ukanipa namba kichwani zikabaki kwa muda mrefu mpaka niende nikaziwakilishe kwenye maandishi yangu ambayo ni harufu ubunifu. Vile kupitia kipaji changu na huku nilipo hapa Mamba naona ni kama polini. Naiomba serikali inisaidie kwa utaalamu wangu nilionao niliopata shuleni. Shuleni imekula gharama kwa wazazi na Swedish imenifundisha vizuri kwa kipaji kama masimu, maredio na mengineyo. Na uwezo wa miziki. Naomba serikali Ingejikita zaidi kwa watu kama sisi, kwa sababu kuna vipaji humu porini vimezama na serikali haijui kwamba kuna nini kule. Naiomba serikali itukumbuke kwa misaada midogo midogo ambayo itatuwezesha. Unaweza kufungua kibanda kama mimi, kama utaalamu wangu kwa kupitia msaada. Nisije kuangalia tumbo kwa kulima. Kulima kule ni kuangalia tumbo, maana unalima mkono wako mmoja huo. Sasa huna msaada fulani ya kiutaalamu ndani ya kilimo. Ila kama mimi singependa niwe omba omba kwa kupitia njia ambazo nimeshafundishwa na Mungu anazoniwezesha. Kwa hiyo naomba serikali kupitia njia hiyo watuone sisi walemavu na wengineo wenzangu wanaoona wenye vipaji vyao ambao wamejikita porini, ili wasogeze hata kwa misaada midogo midogo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.